Ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Hallelujah. Kula waya wa Yesu. Twende. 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 Yeah. Yes. Sema ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Cheza ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ni wa uzima Wa uzima Ni wa uzima Wa uzima Ni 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 wa uzima
wa milele. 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 wa milele.
Tembea Yesu, tembea Baba, tembea Baba, tembea leo, tembea Yesu, tembea hapa, tembea leo, tembea tena, tembea Yesu, tembea leo, tembea hapa, tembea Baba, tembea tena, tembea tena, tembea kwetu, tembea leo. Pigele. Bariki, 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 bariki. Wewe vigelege.
Hallelujah.
Wewe ndio namna hiyo. Ah. Yes. Ameninua,
Ameniinua, ameniinua, nami nitamwabudu.
ameninua,
Ameniinua, mimi nitamwabudu.
ameninua,
Ameniinua, ameniinua, mimi nitamwabudu.
ameniponya,
Ameniponya, Yesu ameniponya, mimi nitamwabudu.
ameniponya,
Ameniponya, Yesu ameniponya, mimi nitakuabudu.
ameniona,
Ameniona, Yesu ameniona, mimi nitakuabudu.
ameniona,
Ameniona, Yesu ameniona, mimi nitakuabudu.
amenibariki,
Amenibariki, Yesu amenibariki, mimi nitakuabudu.
amenibariki,
Amenibariki, Yesu amenibariki, mimi nitakuabudu.
amenibariki,
Amenibariki, Yesu amenibariki, mimi nitamwabudu.
Ananiongoza,
Ananiongoza, Yesu ananiongoza, mimi nitamwabudu.
ananiongoza,
Ananiongoza, Yesu ananiongoza, mimi nitamwabudu.
ananiongoza,
Ananiongoza, Yesu ananiongoza, mimi nitamwabudu.
amenipenda,
Amenipenda, amenipenda, mimi nitamwabudu.
amenipenda.
Amenipenda, amenipenda, mimi nitamwabudu.
Vigele. Ndio.
Ay, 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 ay.
Cheza, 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 cheza.
Ay, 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 ay.
Ah, sema, inua, Yesu afanya makubwa, imba, Baba ndiye Simba. Sura ni ya 4 na kuanzia mstari wa 5. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wale wote waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponywa ulipata miaka 40. Amen. Amen. Taka kusema maneno machache jioni ya siku ya leo, maneno ambayo Matendo ya Mitume yanayotushuhudia siku hii ya leo ni matendo yaliyotendwa na wanafunzi wa Yesu ambaye ni Petro pamoja na Yohana, wakati walipokuwa wakieneza Injili kila mahali. Maandiko yanatuambia katika kuenda kwao, wakati ulifika wakakutana na mtu mmoja aliyekuwa dhaifu wa miguu, ambaye alikaa hali hii ya udhaifu kwa muda wa miaka 40. Na hapo hapo Petro na Yohana wakamwomba Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi, kwa ajili ya huyu dhaifu apate uzima. Maandiko yanatuambia saa ile ile mtu yule dhaifu alipata uzima wake. Habari zikaenea kwa yale yaliyotendwa na Mungu kupitia kwa Petro na Yohana. Na zilipoenea, mkusanyiko wa wanadamu kama tulivyo jioni ya leo ukafanyika, lakini wengi wakimtukuza Mungu kwa sababu ya ishara na maajabu ambayo yametendeka machoni pao kwa ajili ya yule mtu aliyekuwa dhaifu kupata uzima wake. Lakini mambo ya kushangaza ni ya kwamba pamoja na hayo, wanatajwa wakuu wa makuhani waliowakamata siku zile Petro na Yohana na wakawasukuma gerezani kwa sababu ya lile tendo ambalo Mungu alilifanya kupitia kwa Petro na Yohana. Na hivyo asubuhi ilipofika, maandiko yanasema waliwatwaa Petro na Yohana wakawaleta mbele ya baraza kama hivi. Na walipowaleta mahali pale, kusudi ya wakuu wa makuhani na Kayafa ilikuwa ni wahukumiwe Petro na Yohana kinyume na yale yaliyotendwa na Mungu kupitia kwa mikono yao. Na hivyo basi maandiko yanatuambia nini? Yanatuambia hivi: walishauriana wale wakuu wa makuhani na hata Kayafa mwenyewe kuhani mkuu, na wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, tuwafanyie nini watu hawa? Wakawaendea wakamuita Petro na Yohana, wakamuuliza swali, wakawauliza, hebu tuambieni, ni kwa nguvu gani kazi hii na mambo haya munafanya? Maandiko yanasema Petro akawa amejawa na Roho Mtakatifu, akasimama katikati ya mkutano, akawaambia wazee wa Israeli na watu wote wa nchi hii, tambueni hivi leo kwa nguvu za Yesu Kristo Mnazareti, yule mliyemsulubisha na siku ya tatu akafufuka akapaa juu mbinguni yuhai, kwa jina lake huyo, siku ya leo mtu huyu amesimama ali ni mzima mbele yenu, na ni kwa nguvu za huyo kazi hii imetendeka. Amen. Maandiko yanatuambia nini? Petro na Yohana wakawaambia, haya ni dhahiri machoni pa Israeli nyinyi nyote ya kwamba tendo hili limetendeka kwa uwezo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wakaenda chemba wazee wale na wakuu wa makuhani, wakaulizana, sasa tuwafanyie nini watu hawa? Maana kilichotendeka na ambacho kimefanyika kupitia kwa mikono yao kimekuwa dhahiri na machoni pa kila mmoja, na kila mmoja amekwisha kuona ishara mashuhuri. Sema mashuhuri, sema mashuhuri. Ishara mashuhuri imetendeka kupitia kwa hawa watu. Sasa tutawafanyia nini? Maana tukisema tutawahukumu au kuwafunga hawa watu, watatutwanga mawe, kwa sababu wamekwisha hakikisha ni Mungu ameponya huyu jamaa. Amen. Amen.
Wakasemezana wakawaambia, tusiwafunge, tuwafungue, lakini tuwakataze kabisa wasihubiri tena kwa hilo jina la Yesu. Wakawaita Petro na Yohana, akawaambia Petro na Yohana, basi sisi tunawafungua, lakini kuanzia leo tunawakataza msihubiri tena habari za huyo mtu mnayesema anaitwa Yesu, hatutaki kuzisikia. Haleluya! Biblia inatuambia nini? Inatuambia Petro na Yohana tena katika nguvu za Roho wakasimama wakawaambia wakuu wa makuhani na Kayafa mkuu na watu wote wa Israeli waliokusanyika katika mkutano, wakawaambia, sikieni hivi leo sisi mbele zenu hatuachi kunena na kuhubiri habari za huyu Yesu ambaye ametenda haya, kwa sababu tunayashuhudia tuliyoyasikia kwake na yale tumeyaona akiyafanya yeye mwenyewe. Amen. Amen. Na wakawauliza swali, wakawaambia, ikiwa ni hivyo, nataka tuwaulize, je, tuwasikilize ninyi wakuu wa makuhani au wewe Kayafa mkuu, au tumsikilize Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Na wakawaambia, hayo hukumuni ninyi wenyewe. Haleluya, haleluya. Jioni ya siku ya leo nataka nikuambie hivi, si kwa habari ya kusikia maneno haya yameshuhudishwa hapa kupitia kwa Petro na Yohana, mbali wanadamu waliokuwepo siku zile waliyashuhudia kwa macho yao. Nami nataka nikuambie, umekuwa ukisikia Yesu anafanya, umekuwa ukisikia habari Yesu anatenda, umekuwa ukisikia Yesu uponya, umekuwa ukisikia Yesu uokoa. Jioni ya siku ya leo sikuhubiria habari za Mackenzie, nimekuletea habari za huyo Yesu, yeye awezaye kuinua mtu kutoka mavumbini, yeye awezaye kuinua mtu kutoka mashimoni, yeye awezaye kupigania mtu vita vya wachawi, yeye awezaye kuponya ukimwi, yeye awezaye kuokoa roho, yeye awezaye kupigana na mapepo, yeye awezaye kutetea watu wake. Amen. Kwa habari za wakuu wa makuhani, hiyo ni kawaida, lazima wapinge yale Yesu anafanya, kwa sababu maandiko yanasema nini? Wanaitwa wakuu wa makuhani. Nataka nikuambie maneno haya kwa taratibu, nisikilize siku ya leo. Kuhubiri injili ya kweli ya Yesu Kristo aliyoiacha na wanafunzi kina Petro, Yohana, si jambo rahisi, ni jambo lililo gumu, isipokuwa kama Bwana amekuita, hakuna mwanadamu atakuzuia. Maana kauli ya Mungu inasema hivi, gari alimo ndani Yesu, hakuna trafiki anaweza kulisimamisha. Gari alimo ndani yake Yesu, hakuna mwanadamu au kizuizi kinaweza kuwa mbele yake. Gari alimo Bwana Yesu, hakuna road block inaweza kuisimamisha. Ninataka nikuambie hivi, maneno ya Petro na Yohana Yanatuambia kwa sababu ya kujazwa Roho Mtakatifu, ujasiri wa Roho wa Mungu na Mungu mwenyewe uliingia ndani ya hawa watu wawili, na wakaaminisha kuishi ni Yesu na kufa ni Yesu, mbele ya wakuu wa makuhani na waandishi wao. Wakasema, this is the right time, kufa gari, kufa dereva, lakini Yesu lazima inuliwe, lazima inuliwe, lazima inuliwe. Haleluya! Mungu kunifikisha mahali nimefika, ninaweza kukushuhudia ya kwamba kuhubiri injili ya Yesu Kristo ya kweli ambayo haikuchanganywa na mnazi na maji si jambo la rahisi. Nimehubiri sehemu na sehemu na bado nahubiri, lakini hakuna nchi niliyokwenda nikaenda kuzuiliwa au kupingwa na washirika wa makanisa. Wale unipinga ni wakuu wa makuhani na waandishi wa watu. Na ninataka nikwambie, ikiwa wewe ni mhubiri kama mimi na Yesu amekuita, jipe moyo, jipe moyo. Ni kwa sababu barabara ya kuhubiri injili ya Yesu ya kweli imejaa matatizo na dhiki nyingi, na dhiki hizi hazisababishwi na washirika wa makanisa, ni wahubiri kama wewe. Na Yesu aliwakera siku zote kwa sababu ya injili yake ya kukata na shoka, mpaka mwisho wakachoka na yeye, wakasema ili tuwe na amani na tuache kukereka, haka kajamaa kanaitwa Yesu lazima tuue. Na wakaunda njama, wakamkamata Yesu wakamsulubisha. Lakini nataka nikuambie, walidhani ya kuwa wamesuluhisha tatizo la Yesu kuwakera, lakini tatizo la kukereka kwa wakuu wa makuhani ndio liliongezeka mara 100. Ni kwa sababu baada ya Yesu tunamuona Petro na Yohana anawakera au wanawakera wakuu wa makuhani na kuhani mkuu aitwaye Kayafa. Na ninataka uelewe, Mungu atakapokuinua wewe unayenisikiliza jioni ya leo, ili ukamtangaze kwa mataifa, ufanye uamuzi mmoja peke yake. Sikiliza Mungu na wala si wanadamu. Maana wengi watajaribu kukuvunja moyo, wengi watajaribu kukuwekea vizuizi, wengi watataka kukufundisha vile injili inahubiriwa, lakini wanaotaka kukufundisha iliwashinda mwanzo wao, hawaiwezi, lakini leo wanajifanya ni waalimu. Achana na wanadamu, sikiliza yule aliyekujaza roho. Naliwaambia hapa juzi, nikawaambia ya kwamba kile Yeremia nabii alichotumwa na Mungu kuambia wanadamu sicho kile Isaia nabii alichotumwa kuambia wanadamu. Na kila aliyeitwa na Yesu anao ujumbe wa Mungu ndani yake na haufanani na yule mwingine. Na ninataka kutangaza jambo hili siku ya leo ili ufunguke macho na uelewe shida inatokaga wapi ndani ya wakuu wa makuhani, hata Kayafa mkuu mwenyewe.
Haleluya. Shida inatokaga hapa. Leo tumekuwa tukijifunza kuhusu misingi ambayo Yesu alisema msingi wa nyumba uliojengwa juu ya mwamba, hata dhoruba na mvua kali na maji makali yatakapoipiga nyumba ile, itasimama kwa sababu imefanyiwa msingi juu ya mwamba. Lakini msingi uliojengwa juu ya mchanga, dhoruba na mvua kali ikinyesha Kisumu, itakuja kuiporomosha isindikize baharini na tuko coast, kwa sababu haina udhabiti. Na ninataka tuelewe siku ya leo, kuanzia wahubiri mpaka washirika wa makanisa, fahamuni neno hili ninalowaambia katika unabii wa Bwana, ya kwamba mpende msipende, kila awaye yote anayedai ameokoka na Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yake, hawe ni mhubiri au ni mshirika wa kanisa, Mungu ameachilia mtingisho wa kila msingi wa kiwokovu uliojengwa ndani yako, kama utatoka kwa Mungu au unatoka na dunia. Na wakati wa ubiri mnaona nikiwakera, ninataka mfahamu mambo haya. Bwana amenituma katika ujumbe ambao utawakata wewe, utakukata, ili msingi wa wokovu wako upimwe, uko juu ya Yesu au uko juu ya mchanga. Na mhubiri au mshirika ambaye msingi wake umejengwa juu ya mchanga, maneno ya Bwana ninapoyaachilia kama Bwana anavyoniamuru, inakuja kugonga msingi wa wokovu wake ndani ya moyo wake. Na ili tutambue ya kuwa msingi wako umejenga juu ya mchanga, utaanza vitisho na matukano, uanze siasa, useme Mackenzie anatukana wachungaji. Maneno haya yanatoka kwa nani? Hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa mwovu shetani. Kumaanisha msingi ulio ndani yako si wa Mungu, umebomolewa, waenda na maji. Haleluya, haleluya! Lazima kila msingi ujaribiwe. Lazima msingi wa wokovu wa mabishopu ujaribiwe. Lazima msingi wa mareverende wa kiwokovu ujaribiwe. Lazima msingi wa wokovu wa mapasta ujaribiwe. Na wakati litakapokugonga utasikia kuchomwa moyo kama wale wakuu wa makuhani na Kayafa mkuu. Utasema, huyo Mackenzie nitamutafuna, nitamkola, nitamuundia njama, ananiudhi, nitamuua, kwa sababu msingi uliojengwa ndani yako uko juu ya mchanga. Haleluya, haleluya. Amen. Ni nini kinachofanyika juu ya dunia siku ya leo? Nataka nikupe siri ambayo Mungu anaendelea kufanya sasa.
Kunayo mageuzi ili misingi ya wakuu wa makuhani na makuhani wakuu ipinduliwe, ujengwe msingi mmoja juu ya mwamba, ambao msingi huyu, mwamba huyu ni Yesu, mwamba huyu ni Yesu, mwamba huyu ni mwana wa Mungu, mwamba huyu ni mwana wa Mungu, ni Yesu. Ni nini kinachoendelea? Wanadamu wakajipatia vyeo na majina makubwa, wakajiita mabishopu, maraiti reverend, sijui na lefti na sijui na nini, wakaitwa majina, wakajipamba, wakawa wakitembea, wanatembea na ulinzi, wako na mabodyguard, kwa sababu wanasema ni mabwana wakubwa, wanajiita ni mabosi. Lakini nataka nikuambie, bosi amebakia mmoja, anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Hakuna bosi mwingine chini ya mbingu hizi. Kila mwenye mwili avunjike na kunyenyekea miguuni pa Yesu. Wewe na ubishopu wako, vunjika baba, vunjika ndugu yangu, vunjika mhubiri mwenzangu, wacha kiburi. Na sasa ni kitu gani shetani aliweka kwa wengi waitwao mabishopu, mareverend na mapasta na wazee wa makanisa? Aliwapa kiburi, wakaweka, wakatanda kule juu, kila level. Nataka uelewe leo, kila level ya maisha ya mtu katika wokovu wake amewekewa wingu la kumzuilia asipite that level, aende utukufu mwingine wa Mungu. Na unapoendelea kupasua, ukienda utukufu mwingine, Bwana anavyokuinua, utakuta tena pale kuna wengine wamekuwekea wingu ili likuzuilia usipite. Na hivyo basi, nataka leo uelewe katika haya yote, Bwana akawa ananifunza, akaniambia ulianzia wapi? Nikamwambia nilianzia vita kwa washirika. Akaniambia basi, ulipokuwa katika utukufu wa washirika walikuwekea wingu usipite, lakini nikakupa nguvu ukapasua wingu hilo ukapita. Ulipotoka wingu hilo ukaingia la wahubiri wenzako kama wewe, nao walipokusikia wakatanda wingu wakuzuilia usipite, lakini nikakutia nguvu ukapasua hilo nalo ukapita. Akaniambia ulipotoka katika utukufu wa wahubiri wa kawaida nikakupeleka utukufu wanaosema ni wa mareverend. Walipokusikia wakatishika na kutetemeka, wakakuwekea wingu usipite level yao, mkae level moja, lakini nikakutia nguvu ukapasua wingu lao ukaenda tena. Na sasa akaniambia nimekuleta katika utukufu wanaojiita mabishopo, na sasa wamekusikia. Nilipokutuma katika neno langu nikakuambia maneno yanayoendelea katika nchi ya Kenya, unabii unatimizwa na katiba itapita. Wakaungana wakaanza kukutisha, wakasema kametoka wapi aka? Lakini ili wajue ya kwamba mimi nimetia maneno haya ndani yako, wangoje tarehe 4 waone Yesu ikifurahi, kwa sababu unabii unatimizwa. Ni siku za mwisho, maandiko yanatimia. Na ikiwa Mungu mwenyewe alitabiri ya kwamba yatakuja, nani awezaye kupinga? Nani awezaye kuzuilia? Bwana akaniambia sasa wanababaika na kutetemeka, maana umefika level ya wingu walilolitanda. Hawataki mtu yoyote apite level yao, anataka muwe sawa, wanataka muwe sawa ili mumalizike pamoja, muishe Uishe kama wao, uishe kama wao, lakini jipe moyo. Akaniambia jipe moyo, ninaenda kukutia nguvu, upasue wingu la mabishopo, uende juu, uende juu, uende juu. Haleluya. Leo hii hata tukisema juu ya katiba ya Kenya ina makosa, sisi Wakristo ni kama tunapigia mbuzi gitaa, na ili hali 100% imesapoti mambo ya shetani. Kwa nini? Uwezo wanaotawala nao wamekabidhiwa kutoka kwa shetani, na waliruhusiwa waende wakapige mtu wa Mungu vita na kumshinda. Kwa hivyo yamkini kama unabii wa Danieli unavyosema na Ufunuo wa Yohana, katiba yao itafaulu. Lakini nataka wewe mteule ufunguke leo masikio na ujue ya kwamba haina budi kutimizwa hilo, kwa sababu kuna mahali mambo haya yamelenga, na yamelenga kutayarisha kusimama kwa mpinga Kristo.
4th of August is a day that has been long in coming, but the day is finally here. And here at the Central Primary School polling station in Kitui Central constituency, voters have been queuing here since 5 in the morning to ensure that their voice is heard and that their vote carries the day. Kitui Central is a constituency represented in Parliament by Charity Kaluki Ngilu, who is also the water minister. It will be interesting to watch out how things shape out today, especially taking into account that this has been the last major front for the Yes campaign, which saw, among other powerful figures in the government, President Mwai Kibaki himself coming down here to plea for the Yes vote. The head of state presented his development record and urged voters here to support the proposed constitution to facilitate more development. But this is also an area that has been perceived to be a stronghold of the no vote, with a clash between supporters of the water minister Charity Ngilu and those of the de facto no leader in this region, who is also the Mutitu MP Kiema Kilonzo, clashing just 2 weeks ago when the two groups met, each drumming support for its side. The constituency's 58,370 voters will soon be trooping to the over 100 polling centers to have their say regarding the proposed constitution.
Let me welcome you to the new Kenya. I think the Kenyans have spoken. And from today on, we are going to be in a new Kenya. Saying that we have won is an understatement. Kenya has been truly reborn. This is the birth of the Second Republic of Kenya. A new republic is here with us, a Kenya that Kenyans have been yearning and fighting for for many years.
May the new constitutional dispensation be our shield and defender as we strive to conquer poverty, disease, and ignorance. There will be challenges along the way, but it is important that we look forward with renewed optimism to better days ahead.
Na ndiyo maana mshirika mwenzako kanisani anakusengenya, anataka akurudishe kwa utukufu alioko. Usimpite, usije ukaenda juu yake kwa utukufu wa Mungu. Hayo ndio Bwana aliyonishuhudisha, na akaniambia inaendaga ngazi baada ya nyingine, lakini Bwana ni mwema kwa watakaomtumainia, hatasimama pamoja na wao.
Bwana akaniuliza, unajua ni kwa nini siku ya leo ndo mbona maiti hawafufuki kama nilivyofufua? Mbona hawatembei juu ya maji kama nilivyotembea? Akaniambia ni kwa sababu utukufu wa kutembea juu ya maji hawajafika, walikomea wa kujitanda na kujiinua, wa kuitwa bishopu, na wakakanyaga pale wakatosheka na mimi. Na ndio maana hakuna mmoja ashatembea juu ya maji. Na wakiona anayetaka kuwapita, wanapambana naye, wanamrudisha level moja, wana compromise. Wakicompromise, huyo naye anaisha kama wao. Bwana akaniambia sijashindwa kumfanya mtu kutembea juu ya maji, sijashindwa kufufua maiti, lakini that glory no one has ever reached. Walitosheka na majina makubwa ya sifa, wakajitanda na hayo, na wataki kuona yeyote ninamuinua, wanafukuzana na yeye wamalize. Lakini jipe moyo, na utakaposimama nami, utukufu waliokatalia na waliokanyagiwa hapo, nitapasua hilo wingu kwa ajili yako, na utapita uende utukufu juu yao. Na huko juu nakokwenda ndiko kuna utukufu wangu, na juu ya maji ukitaka utatembea. Kaniambia na huko ndiko kuna utukufu wangu, ukipita kando kando ya maiti inaamuka. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako, na walioko nyuma tuje hapa mbele. Songa tu karibu na kamba hii. Wewe ulio mbali, nikushuhudishe maneno ya mwisho ya Bwana wa majeshi. Kuja karibu nami sasa. Bwana amenituma ili jioni ya siku ya leo atakayeamini nitasema neno moja kwa jina la Yesu, nacho kipawa chako kitarudi ndani yako, ili ukamtumikie Mungu kwa mataifa yote. Sidhani nachukiwa kwa sababu nyingine, wakuu wa makuhani na waandishi wa watu hao wajiitao hata wazee wa makanisa wananichukia kwa sababu ya yale unasikia yakishuhudiwa Mungu amefanya. Kuna kitu ingine, sijakula sima ya mtu, lakini wakiona kama walivyoona Petro na Yohana wamemwombea yule mtu dhaifu akainuka, wanachomwa mioyo yao na wanaanza kusagika ndani yao, na hasira ya shetani inawajaza tele, wanafura kiasi cha kupasuka kama mpira. Lakini nataka nikuambie, aliye Simba wa Yuda amenituma niwaambie wanaofura kwa sababu yeye anatenda, watafura wapasuke, lakini atabadilisha mpango wake. Mpango wake ni kuokoa kilichopotea na kutetea aliyeonewa na kusimamisha waliokandamizwa na kukaliwa na yule mwovu shetani wa joka la zamani. Haleluya. Na walioko nyuma tuje hapa mbele. Songa tu karibu na kamba hii. Wewe ulio mbali, nikushuhudishe maneno ya mwisho ya Bwana wa majeshi. Kuja karibu nami sasa. Bwana amenituma ili jioni ya siku ya leo Atakayeamini, nitasema neno moja kwa jina la Yesu, nacho kipawa chako kitarudi ndani yako ili ukamtumikie Mungu kwa mataifa yote. Sidhani nachukiwa kwa sababu nyingine, wakuu wa makuhani na waandishi wa watu hao wajiitao hata wazee wa makanisa wananichukia kwa sababu ya yale unasikia yakishuhudiwa Mungu amefanya. Kuna kitu ingine, sijakula sima ya mtu, lakini wakiona kama walivyoona Petro na Yohana wamemwombea yule mtu dhaifu akainuka, wanachomwa mioyo yao na wanaanza kusagika ndani yao, na hasira ya shetani inawajaza tele, wanafura kiasi cha kupasuka kama mpira. Lakini nataka nikuambie, aliye Simba wa Yuda amenituma niwaambie wanaofura kwa sababu yeye anatenda, watafura wapasuke, lakini atabadilisha mpango wake. Mpango wake ni kuokoa kilichopotea na kutetea aliyeonewa na kusimamisha waliokandamizwa na kukaliwa na yule mwovu shetani wa joka la zamani. Haleluya. Aliwaambia waliponipigia masimu hao wakuu wa makuhani na wale wakuu makayafa, maana si mmoja, ni wengi. Kaniambia, wewe unasema Yesu itapita, wewe uko kinyume chetu, wewe tutakushtaki wewe. Nikawaambia mnachelewa, nendeni kotini mfanye haraka, maana I'm here and I fear not, I'm ready to go to custody because of this name of Jesus. Ninataka nikuambie uhai wangu na maisha yangu kama Bwana alivyonituma na kuniita, sioni faida ya kuishi kama sitamtumikia vile alivyotaka nimtumikie. Na ikiwa kweli kuna kitu kitazuilia mimi kumtumikia huyu Mungu aliyenituma, afadhali Bwana niue mapema kabla sijakutana nacho. Maana sijui gea ya reverse. Ninajua jambo ni moja, uwezo na nguvu alizonituma nazo, hakuna bulldozer inaweza kufananishwa na hiyo. Na ukisimama mbele, kama hutaki kujiunga na huo msururu wa Simba wa Yuda, kama hutaki kujiunga, twende na wewe. Ukisimama mbele yetu, tutapita na wewe. Nasema hii ili devil worshippers na mashetani na kuzimu watambue Yesu aliniokoa na hakuna wa kubadilisha, na mamlaka nimepewa. Kadhalika na wewe, kuanzia leo usitishwe tena na mbweha. Ukikusanya mbweha pamoja na ulete na makondoo pamoja, hata kama umelala, kondoo akilia utajua huyo ni kondoo amelia, na mbweha akibweka utajua mbweha amebweka leo.
Na kawaida ya mbweha ni kubweka. Usitishwe na kubweka kwa mbweha. Kama kuna mnyama nimetambua ni muoga ni mbweha. Yesu akawaambia wale Mafarisayo waliomfuata, wakamwambia, ondoka mahali hapa, Herode anatafuta kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie huyo mbweha, niko hapa leo na kesho na kesho kutwa, viwete wakitembea, vipofu wakiona, viziwi wakisikia. Oh! Herode alikuwa mfalme wa nchi. Wewe tu kamuhubiri kama mimi, ubweke ati nistuke. Yesu akawaambia wanafunzi, msimuogope mwanadamu apatikanaye na kufa, mbali ogopeni mmoja mwenye nguvu, yeye aliye na uwezo wa kuua na kusukuma roho jehanamu. Hata ukiniua, kwani utaenda wapi? Na utanifuata tu. Na utaniua mara ngapi? Si ni moja tu. Na utakuja ama hutakuja? Sasa shida iko wapi? Na tutakutana mbele. Tukikutana mbele ndio utajua sasa Yesu amenifanya kuwa nani. Maana usishangae siku hiyo nikiambiwa sasa fungua jina lake tafuta, nimepewa kacheo. Alafu kabla sijaangalia kama iko na kuuliza, hai, umekuja. Haleluya. Haleluya. Ajabu ya mbweha ndiyo hii tu. Akisikia simba amenguruma, anakunja mkia. Shimoni nzi, anakaa namna hii. Ndio kazi ya mbweha. Na ikiwa umempata Yesu, simba wa Yuda ananguruma ndani yako. Na magonjwa yakikuona yanatetemeka. Mapepo yakikutazama yanasema tunaenda, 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 tunaenda. Mateso nayo yapitia, wajitesa mwenyewe kwa sababu hujakubali kumwamini Yesu kuwa ni mwokozi wa maisha yako, akupiganie vita. Wewe mwenyewe umejiachilia kwa sababu ya kuwa na moyo mgumu wa kutokuamini. Mama ameshuhudia vema, akasema aliyafanya yote akachoka, akasema mahali imefika yote siyataki, nikisikia injili tu niko hapo, nataka huyo Yesu. Na kwa sababu ya uamuzi wa moyo wake ulijenga imani ndani yake. Alipofika anasema uzima dakika ngapi? Patia Yesu makofi. Uko hapa na unataka Yesu leo akufanye kama yeye. Maana maandiko yanasema tutakapokubalika mbele zake tutafanana na yeye. Na ikiwa yeye aliangusha ngome, na sisi tutaangusha kwa jina lake. Unataka tu akutengeneze sasa.
Samehe dhambi zako na makosa yako, akuondolee mzigo ambao umebebeshwa na shetani na wanadamu wachawi wenye hila wanaotafuta kujinufaisha juu ya damu za wengine. Inua mkono wako mahali ulipo. Kama unataka kusarenda kwa Yesu, umwambie Yesu, leo nimekuja, ni mwenye dhambi, nataka unitakase, unitengeneze, nataka nikuombee toba. Ukiri Yesu kuwa mwokozi wako, inua mkono wako. Very good. Patie Yesu makofi kwa ajili yako. It is your right. Ni haki yako jioni ya siku ya leo, ili ukitoka hapa uende ukawaambie mataifa, nilikuwa nikisikia habari za Yesu, leo nimemwona Yesu. Tembea uje taratibu, uvuke hiyo kamba usiikate, uje nikuombee maombi ya toba. Tukiimba wimbo huu wa tengeneza chombo
Chombo upendacho,
mimi ni udongo,
nawe Bwana,
tengeneze.
tengeneza chombo upendacho,
Watu wanamiminika katika ufalme wa mbingu.
Nawe
Patia Yesu makofi kwa ajili yao. Tengeneza hii.
Tengeneza chombo upendacho, mimi ni udongo, nawe Bwana, nawe mfinyanzi,
Tembea huku, tembea huku. Tengeneza.
tengeneza chombo upendacho,
Wapatieni watu nafasi ya kupita tafadhali.
nawe Bwana,
Tengeneza hii. Tembea huku, tembea huku, tembea huku. Kuja hapa karibu.
chombo upendacho, mimi ni udongo, nawe Bwana,
Watu wanapeleka maisha yao kwa Yesu. Kuja, kuja kibanda hii. Kuja kibanda hii.
tengeneza moyo, mimi ni udongo, nawe Bwana,
Tengeneza. Lete hawa watu pande hii kidogo. Wafuteni huku. Nafasi iko hapa.
nawe Bwana,
Tengeneza. Watu wanaendelea kuja kwa Yesu.
nawe Bwana,
Jitengeneze.
tengeneza Baba, mimi ni udongo, nawe Bwana,
Tengeneza.
tengeneza Baba,
Watu wanaendelea kumiminika.
nawe Bwana.
Wameamua kufuata Yesu. Umefunga macho yako hivyo na kumuinulia Bwana mikono yako. Yesu yuko mahali hapa ili akusaidie, ili akupiganie, ili akutetee. Kilio chako ni kingi. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako jioni ya leo. Mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu. Chukua jina langu uliandike kwa kitabu cha uzima.
Mnyang'anye shetani haki ya maisha yangu. Bwana Yesu, ingia rohoni mwangu, ufanye makao. Bwana Yesu, sasa hivi uniongoze. Nimekubali kukutumikia kwa jina la Yesu. Nimetubu na kuokoka. Patia Yesu makofi. Tabaki umesimama pale, umempa Yesu maisha yako. Wahubiri wako wapi? Wote walioko hapa, wale wa Watamu ndio ninataka, haswa wa Watamu, maana washirika ndio hawa. Basi washirika na Njenga uko wapi? Wahubiri wa Watamu ndio hawa. Angalieni washirika ndio hawa. Ninaona mtaweza kuwashauri ninyi mkiwa watatu ni wachache, ila tu waangalieni, inueni mikono yenu wawaone. Hao ndio wahubiri wenu Watamu. Utaangalia popote utakapoenda, hata kama hakuna mmoja hapa uliyemjua wa Watamu na unataka kwenda kwake, nenda kwake. Sikuja kuhubiri dini, nimekuja kuhubiri Yesu anayeokoa. Na ukiona wote hakuna mmoja unaridhika na yeye, piga magoti muulize, Bwana, niende wapi? Baba nanyenyekea.
Baba nanyenyekea chini ya miguu yako.
Imba wimbo huu, maana katikati ya wimbo mapepo inaenda kutimuliwa. Chini ya miguu yako. Oh, Yesu nanyenyekea. Oh Baba, chini ya miguu yako Baba nanyenyekea, Baba nanyenyekea. Chini ya miguu yako Baba twanyenyekea. Oh Yesu nakulilia.
Twanyenyekea Baba.
Chini ya miguu yako Baba nakulilia.
Twakulilia Baba Yesu.
Chini ya miguu yako Baba nakulilia. Oh Yesu ninakuhitaji.
Yesu nakuhitaji chini ya miguu yako. Yesu nakuhitaji. Oh Yesu nakuhitaji sasa. Yesu nakuhitaji chini ya miguu yako.
Baba, watoto wako wameteseka, wamehangaika.
Yesu nakuhitaji. Oh Yesu nakuabudu sasa. Yesu nakuabudu
Anza kumuita Yesu sasa.
Oh, haleluya, Jehova Jireh Baba.
Anza kumwambia Yesu aje sasa juu ya maisha yako.
Yesu nakuhitaji Baba, Baba nakuhitaji chini
Anza kumwambia Yesu akuondolee mzigo wako. Kila mmoja sema na Bwana.
ya miguu yako sasa nakuhitaji. Oh, Yesu nakungojea Baba, Baba nakungojea chini
Naona mapepo yakihangaika. Naona mapepo yanateseka haya. Yanateseka kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyokufunga, mashetani yaliyokuhangaisha yameshikwa mateka.
ya miguu
Yameshikwa mateka. Yameshikwa mateka.
Yesu nakuhitaji sasa, Yesu
Ndio hayo. Ndio hayo. Ndio hayo yanahangaika. Yanahangaika hayo.
chini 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 ya miguu yako Baba, unaweza Yesu. Oh, Baba ninakuita sasa, Baba ninakuita chini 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 ya miguu yako Baba Oh Yesu, Yesu Baba tutembelee sasa, tutembelee chini sasa, chini
Ya miguu
yako
Baba.
tutembelee.
Kaa kimya sasa. Bwana anataka kutenda lile alilokusudia kufanya na wewe, kwa sababu amekisikia kilio chako, naye amesikia masikitiko ya moyo wako. Ninaona mapepo, naona pepo amekufunga katika madeni. Umekuwa mtu wa madeni kwa sababu ya mashetani yamekufunga, kwa sababu kuna roho ya laana ya kutokufanikiwa na kuendelea maishani iliachiliwa juu yako. Haya ni mapepo ya laana ya madeni, sasa yanahangaika juu yako, yanateseka. Pepo wa madeni, sasa ninakung'oa, ninakung'oa, nakung'oa, ninakung'oa. Wewe na madeni yako utaenda, utaenda sasa, waenda sasa, unaondoka nayo madeni, unatoka nayo madeni yako, unaondoka nayo, unaondoka nayo kwa jina la Yesu. Nimekushika mateka, nasema hangaika, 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 hangaika. Nani ulikutuma umletee mashida ya madeni? Nani ulikuvuna ili umfunge kwa madeni? Nani aliyekutuma ufunge fedha zake, uhangaishe mwili wake na baraka zake? Sasa umekamatwa, nasema umekamatwa, umekamatwa. Joka, joka na kuhangaisha kwa moto, nasema chomeka, nasema ungoa, nasema fire, fire, chomeka, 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 chomeka. Unaongoa sasa, wateketea, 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 wateketea katika ndio hiyo, ndio hiyo, hilo joka, pepo hilo limekamatwa, limekamatwa. Ongeza moto juu yake na ongeza mara saba. Sema fire, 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 fire. Huyu ni pepo amekalia kizazi. Wakati unapokuwa katika hali yako ya kawaida ya mwanamke, damu yako inamwagika kupita kiwango. Kumbe kuna pepo amekaa pale, yeye anakukunywa damu, anakukunywa damu huyu jini anakujia usiku usiku ili akuhangaishe akilala na wewe. Ndio huyo jini ameshikwa, huyo huyo anahangaishwa, huyo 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 huyo, nasema fire, fire, fire. Hilo jini limekamatwa, nasema ongeza moto, sema fire, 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 fire. Linateseka, linahangaishwa, lahangaishwa kwa moto, lahangaishwa kwa moto. Ongeza fire, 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 fire. Ninaliona pepo, angalia, limefunga watoto wako kwa magonjwa, limefunga watoto kwa magonjwa. Ukitoka ugonjwa huu unakuja ugonjwa huu, kumbe Hili pepo limesukumwa juu ya watoto wako na jirani hapo karibu na wewe. Alisema atakuona, alisema atakuona, alisema atakuona. Limekamatwa, limeshikwa mateka. Nasema chomeka, chomeka, chomeka pepo, ongoa, ongoa, ongoa. Fire! Nasema fire, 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 fire. Angalia, huyu ni mwanamke, mlishindania mwanaume mmoja, na mliposhindania huyo mwanaume, huyo mwanamke akakwambia utamuona, na alipokwenda kumbe akatuma pepo, na alipotuma, angalia, kuna sindiria yako wewe mama ilipotea, haujui ilienda wapi mpaka leo, ilichukuliwa na pepo. Na kutoka siku hiyo, kutoka wakati huyo, una shida, una shida, una shida la tumbo. Tumbo linazunguka kitu, linazunguka kitu. Kuna nyoka anazunguka ndani ya tumbo lako, anazunguka ndani ya tumbo lako, na hii inaandama kila ikifika katikati ya mwezi, mwezi katikati hapo pepo anakuinukia, unaangushwa chini na ugonjwa wa tumbo ambao umekutesa. Hilo pepo sasa linahangaika ndani yako, ninaona linahangaika, ninaona sasa linateseka, linateseka ndani ya tumbo, linateseka sasa, na mimi nimelishika mateka. Wewe pepo uliyetumwa ili ukaja ukachukua sindiria na kisha mkapeleka sindiria chini ya muboyo, mkafunika kwa nyungo, ili nyoka akatumwa akaingia kwa ili tumbo. Wewe nyoka sasa hangaika, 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 nasema hangaika, utahangaika tu, utahangaika tu mpaka utahangaika, utalia nyoka. Nyoka ndio huyo, huyo anahangaika, anahangaika huyo, anahangaika nyoka. Nasema fire, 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 fire. Ongeza fire, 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 fire. Ongeza fire, fire, fire. Nasema fire. Hangaika pepo, pepo mchafu wa mateso, wa mahangaiko, wa vituko, fungo, umefungwa tumbo lako alizai, kumbe tumbo limefungwa. Nasema ongeza moto, sema fire, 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 fire. Hilo joka, pepo la machawi, ulisukumiwa na wachawi, ukalishwa nyama usingizini, na kutoka wakati ulipolishwa hiyo nyama, kuna kitu kilikwama kwako, unasikia kinataka kutoka na akitoki na akishuki. Ni pepo, ulilishwa nyama katika ndoto ikakwama pale. Huyo pepo ameshika koo lako, anataka kukuua na kansa, anataka kukuua na hilo pepo ndani yako. Sasa Baba, nimelishika mateka, nimelishika mateka. Lilikuja kwa njia ya nyama, ikaletwa usingizini na pepo mchafu na uchawi. Baba, tunasema fire, fire. Ndilo hilo, hilo linang'olewa, linang'olewa kwako, lang'olewa hilo, lang'olewa. Nasema lang'olewa, linang'olewa kwako sasa, linatoka hilo nyama, nyama linatoka, nyama linatoka hilo, linatoka, linatoka kwa njia ya kutapika, latoka hilo, latoka. Sema fire, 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 fire. Nyama yang'olewa kwako, sema fire, fire, fire. Ndio hiyo inaenda down kwa jina la Yesu, inaenda down. Ongeza fire, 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 fire. Wewe mwanamume, ni nini hiki ulichosukumiwa? Mbona ulisukumiwa roho ya umaskini? Ninaona roho ya mateso, ninaona roho ya kilio. Unalia tu maisha yako, unalia tu kwa maisha yako. Wewe ni mwanamume na unalia tu maisha yako. Roho ya umaskini iko juu yako, na hii roho ilikuja kwa njia ya kusukumiwa na rafiki yako uliyekuwa umemwamini. Alichukua pesa zako akakuomba kama msaada, kumbe Alipeleka mizimuni. Sasa hiyo roho ya umasikini Baba tunakemea, tunakemea. Sasa ndiyo inatetemeka, inatetemeka, inatetemeka hiyo, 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 hiyo. Sema fire, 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 fire. Ongeza fire, fire. Mumeolewa mkiwa wengi kwa boma moja na mume moja, lakini hakuna mapatano. Muna vita vingi kati yenu mabibi, munapigana, munaumizana, munakuwa na vita. Hata ninaona mmoja ameenda kutoa jina lako kati ya yule mumeolewa na wewe, ametoa jina lako ili litolewe makafara kule mapangoni baharini, ili ushikwe na kifo cha kuumwa na kichwa. Na mara kwa mara una muda sasa, ukisikia kichwa chako kinakuuma na akisikii dawa, mara kinapotea, mara kinatulia, mara kinarudi. Ni kwa sababu hiyo roho umesukumiwa na mke mwenzako. Sasa imekamatwa, ndio hiyo imeshikwa, hiyo imeshikwa, hiyo imeshikwa. Umekalia kichwa pepo, nasema sasa unahangaika, unahangaika, hiyo kichwa unakiuma. Leo tunakuuma wewe, tunakuuma, tunakuuma katika, sema fire, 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 fire. Hangaika, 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 hangaika pepo. Nasema teseka, teseka mashetani, nyote muteseke mashetani, nyote na watesa kwa moto, na watesa. Hangaika, hangaika. Naongeza mateso juu yenu mapepo wachafu mlio wakalia. Teseka, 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 teseka. Naongeza mateso. Hangaika nyoka, hangaika nyoka, joka, joka la kuzimu. Hangaika, hangaika. Tena tunaongeza moto juu yenu, mnateketea. Chomeka.
Low volume, low volume.
Hangaika, hangaika. Hauna mamlaka, hauna uwezo, hauna uwezo. Kazi zako tumezigundua na mipango yako tumeigundua. Angalia wewe, ugonjwa ulio nao wa siri katika sehemu yako, kiungo chako cha siri kinakutesa. Sasa ni muda wa miaka 2 unateseka na ugonjwa. Umejaribu madawa, ukaenda ukanunua chemist, madaktari umewaambia, umepaka madawa ya kila aina, umejaribu kunywa hata mitishamba ya waganga, lakini haikukusaidia. Oh, oh, ugonjwa wako unaokutesa uliingia kwa njia hii. Siku moja ukaota unaona unalala na baba yako aliyekuzaa, kumbe si baba yako, ni pepo aliyeingia kwa sura ya baba yako, akakuachia mateso, akakuachia madhara, akakuachia mahangaiko. Sasa huyo pepo amekamatwa, amekamatwa kwa jina la Yesu. Ninamwangaisha, ninamwangaisha Baba, nalihangaisha, nahangaisha ugonjwa wa kipepo, ugonjwa wa siri Baba wa kipepo nauhangaisha katika choka pepo mchafu, toka. Nasema toka, toka ukihangaika, toka ukiteseka. Nasema toka ukihangaika. Naongeza mateso juu yako na mahangaiko juu yako, naongeza sasa kwa jina la Yesu 7 times. Nasema fire, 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 fire. Huyo unasikia sasa kama kuchomeka, unasikia moto katika sehemu yako ya siri kuna teketea. Hiyo kazi ya pepo inachomeka, hiyo inachomeka. Nasema inachomeka, inachomeka, hiyo inaongoa, inaongoa. Sema fire, fire, fire. Baba, wameteswa watoto wako, wamehangaishwa vikubwa. Hata wengine Baba wamekaliwa na mashetani, mapepo ya roho inayoitwa ukimwi. Wewe ukimwi unahangaisha hii mwili. Pepo ukimwi, nimekutambua, nimekutambua. Na sasa hivi Kwa hiyo damu sasa ambayo unaihangaisha, damu na mwili unautesa sasa. Pepo ukimwi nimekutambua. Sasa ninakuteketeza sasa. Nakuteketeza kwa jina la Yesu. Nakuteketeza kwa jina la Yesu. Nakuteketeza pepo ukimwi. Nasema chomeka. Nasema chomeka. Nasema ungua. Ungua. Sema fire. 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 Ukimwi chomeka. Pepo ukimwi chomeka. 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 Nasema ungua. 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 Hauna mamlaka. Hauna uwezo. Tena na kuteketeza tena. Nani alikutuma hapo? Nani alikutuma uje kwa ndani yake? Roho ya ukimwi tunakuchoma tena. Sema fire. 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 Virusi vya ukimwi Baba tunachoma. Tunachoma. Twachoma katika oh Baba yangu, ninawatakasa sasa kwa damu ya Yesu. Ninawatakasa sasa kwa damu ya Yesu. Ninawatakasa Baba kwa damu ya Yesu. Oh Baba, nawatakasa kwa damu ya Yesu. Mwinulie mkono wako mkutano mzima. Aliyeketi asimame na amriwa kuombea watu wote wapokee nguvu za Roho Mtakatifu ili wakamshinde yule adui, wakamwangushe yule joka, ili wakamteketeze yule pepo, ili wakamwangaishe mashetani, ili wakashinde magonjwa. Oh Baba, oh Yesu, oh Baba, unaniamuru Baba yangu, watoto wako niwaitishie kutoka kwako nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba unawapenda, Baba unawajali, Baba umewaona, Baba umewahurumia, Baba umewatafuta, Baba umewaleta, Yesu umewaleta. Na kusihi, ninakuomba sasa, Roho Mtakatifu shuka juu yao, shuka juu yao, shuka juu yao, shuka juu yao. Nami naachilia hiyo roho, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya mkutano wote katika nasema pokea, pokea hiyo roho, receive the power, pokea nguvu, nguvu ndio hiyo, ndio hiyo inashuka, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inashuka, hiyo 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 hiyo. Wengine wanaanza kunena kwa lugha, wananena kwa lugha, hiyo nguvu, pokea, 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 receive the power, receive, receive, pokea nguvu, nguvu ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, pokea, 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 pokea nguvu. Nasema pokea nguvu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, receive the power. Ndio hiyo nguvu mpaka kule nyuma. Baba, natuma nguvu nyuma, natuma nyuma, natuma nguvu, natuma nyuma ya mkutano. Nguvu ndio hiyo nyuma, hiyo hiyo nguvu. Power, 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 power. I say power. I say power of the Holy Spirit. I say power. Hata ng'ambo hii Baba, ninaachilia the power of the Holy Spirit. Naachilia nguvu. Nasema pokea, pokea, ndio hiyo hiyo. Pokea nguvu. Receive, receive, receive the power in Jesus' name. In Jesus' name, the power is upon you now. The power ndio hiyo. Wengine wanaanza kunena kwa lugha, ndio huo riba. Wewe nani? Yeah? Nani? Nani wewe? Nimekukamata. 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 Ulitoka wapi? Ulitoka wapi pepo? Wapi? Wapi? Ulitoka wapi?
Nimetumwa mimi.
Umetumwa na nani? Umetumwa nani?
Nimetumwa, bado sijamaliza kazi.
Kazi gani?
Sinisumbue kabisa.
Kazi gani?
Wanasumbua mimi. Wanasumbua mimi.
Kazi gani ulikuja kufanya hapa? Kazi gani?
Nilikuja nimalizane na mama na watoto wake wote wajifunge kamba wajifunge.
Mwachilieni, mwachilieni. Mwachilia. Yeah. Watoto wako wafanye nini?
Ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Weka mic haraka.
Mama na watoto wake kabisa.
Eh?
Ni wote, ni wote.
Ulitoka wapi? Eh? Na ulitoka wapi? Ulitoka wapi nakuuliza?
Ai, siniulize.
Wapi?
Sitaki kuuliza.
Nimekushika mateka. Nimekushika mateka.
Nauliza mimi. Bado sijamaliza kazi.
Nitakutandika. Nitakutandika viboko vya moto.
Nataka nimalize kazi.
Kazi gani?
Nataka nimalize kazi.
Kazi gani?
Mama huyo amebarikiwa sana. Amezaa kama nini. Sitaki kumuona pamoja na watoto wake. Sitaki kabisa nimuone.
Basi na mimi nakuambia kwa jina la Yesu utamuona hivyo hivyo. Sasa ngoja uone vile ninakutengeneza kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay,
Sasa utaenda ukilia na kule ulitoka ndiko utaenda.
ay.
Nasema fire!
Ay, ay,
Fire! Aga! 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 Nasema aga! Aga! Aga haraka! Aga! Aga! Aga haraka! Surrender! Nasema uoge. Aga! Aga uende. Ingia kuzimu. Kwenda baharini huko. Kwenda. Haya, ingia huko. Upesi. Tena unaenda ukichomeka. Au utamaliza. Au utamaliza. Nakwambia utamaliza. Na mimi nakuchoma. Na mimi nakuchoma. Nakuchoma. Nakuchoma kwa jina la Yesu. Naweka juu yako moto wenye nguvu mara saba kwa jina la Yesu. Sema fire! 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 Aga! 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 Nasema aga! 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 Haraka! Watoto wake au utawana. Piga heri, ingia baharini.
Nilituma niwe watoto wake pamoja na mwenyewe, nimsumbue na nyumba yake, asipate amani.
Nani alikutuma? Nani alikutuma?
Afunge kamba watoto na yeye, ajifunge kamba wote wafe, wakunywe sumu wote kwa ajili ya roho zao zitakuwa zimeathirika. Nani nimemaliza kazi, kwani mnanitoa? Sijafanya lolote, sijafanya lolote, hapa, sijafanya lolote, sijafanya lolote, wala sijamaliza kazi mimi.
Tunakutoa kwa sababu tumepewa mamlaka na Yesu tukutoe. Nani alikutuma? Nani alikutuma?
La ya la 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 la
Ukiwa kipofu kwa jina la Yesu, ninakupofusha macho yako chini kwa moto wa Yesu. Chomeka, nasema fire! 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 Aga! Aga! Kwenda! Kwenda kabisa! Enda! Aga! Aga! Aga haraka! Piga wewe mwisho. Kwenda! Ingia huko. Tokomea baharini. Haraka! Tena ukifika useme umefika. Tokomea.
Bado sijafika kabisa, ni mbali sana huko.
Sasa tunakung'oa. Tunakung'oa na uko zako.
Nimetoka kwenye mizimu, nimetoka kwenye mizimu mbali, sitaki kurudi huko.
Utaenda. Mizimu gani hiyo? Unataka kwenda wapi?
Nimekaa hapa salama, nimalizane na mama huyo mimi pamoja na watoto tata.
Unataka kwenda wapi? Sasa utammaliza huyo na utakaa salama sasa kwa jina la Yesu. Tunaachilia mateso ya macho yako.
Hoye haya hoye.
Utaenda ukilia. Nasema fire! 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 Ongeza moto, sema fire! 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 Haga! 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 Ndio hiyo inang'olewa, ndio hilo jini linatoka, hilo linaenda. Sasa lang'olewa hilo. Laenda. Laenda. Tokomea baharini. Ingia huko mapangoni.
Kitu gani? Mimi nimetoka mizimuni pangale, ndani ya mizimu pangoni, yangu ya mutindiko kwetu, sitaki bahari.
Mizimuni. Ingia huko. Huko ndiko tunakosukuma.
Kanalele
Mwambie ni bye bye. Bye bye.
bye sasa.
Bye bye. Hilo limetokomea mapangoni, pangani kwa jina la Yesu. Teseka, teseka na kutesa, teseka, teseka, angaika, angaika, tunamchoma wote, sema fire, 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 Surrender. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. In Jesus name. Mashetani kwisha. Patia Yesu makofi.
Mimi
Yesu amekupigania.
Ai.
Umepokea utetezi na uzima.
Ai, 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 ai.
Pokea baraka zako, unaenda kumshinda adui yako kuanzia jioni ya leo.
Asante Yesu. Oh, asante Baba. Oh, thank you Lord.
Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Nakuuliza nani wewe?
Lucifer.
Lucifer, umeletwa na nani hapa? Lucifer, nani amekutuma hapa? Nasema nawe Lucifer, nani amekutuma? Na unafanya nini ndani yake? Biashara gani unafanya hapa? Hii ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Unafanya nini hapa Lucifer? Eh? Unafanya nini hapa? Eh? Eh? Ibada gani? You are looking for blood. Who sent you? Who sent you here? Nani? Nani alikutuma hapa? Lucifer, nani alikutuma? Tena lazima uheshimu mamlaka ya Yesu. Nani alikutuma? Unaongea ukitetemeka. I have authority over you. Sema nani alikutuma hapa? Eh? Tena ukitetemeka. Useme nani alikutuma hapa? Eh? Nani? Nani? Eh? Nani alikutuma damu yake? Ni nani? Nani? Nasema hangaika. Lucifer nakutesa. Nasema hangaika sasa. Hangaika. Hangaika. Tuongeza mateso ya moto juu yako. Lucifer chomeka. Nasema hangaika. Sema fire. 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 Lucifer anateswa. Anateswa kwa moto. Mamlaka nimepewa juu ya Lucifer na shetani juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hangaika Lucifer, hangaika, hangaika Lucifer, hangaika, teseka, teseka Lucifer, teseka, teseka, teseka Lucifer. Nasema teseka Lucifer. Ile barabara ulikujia unaijua? Eh, nionyeshe ulikuja na barabara gani? Ulikuja na njia ipi? Ulikuja na barabara gani? Lucifer, njia gani ulikuja nayo? Gani? Gani? Eh? Bichi. Eh? Aya, angalia bichi. Bichi iko wapi? Bichi iko wapi? Angalia bichi haraka. Angalia barabara ya bichi. Aya, shika njia. Shika njia Josa. Shika njia haraka. Nataka uende mbio. Uende ukikimbia. Nenda mbio. Nenda mbio. Mbio. Nasema haraka. Mbio. Haya. Haya. Naingia kuzimu huko bahari na mapangoni. Kwa jina la Yesu nimekufunga huko. Maisha yake usirudie tena. Nimemwachilia huru kwa jina la Yesu. Fasta fasta. Jitambulishe haraka. Kilachi umemaliza? Umemaliza ama mafuta ndio imeisha? Wakunywa diesel ama petroli? Ha? Wanywa diesel ama petroli?
Hapo sasa. Hapo sasa.
Hapo super hapo.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Haya, wasalimie tena sasa. Waambie Yesu amemtoa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tusalimiane hewani. Mko na raha? Haleluya.
Mi kwa majina naitwa Lois Furaha, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ama kwa majina ya watoto naitwa Mamake Mary ama Mamake Baya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzima, nimeokoka, manake nimeokoka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikienda kanisani, ukisema nikuombee, takuombea na utapokea uzima. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini kumbe kuna kitu kilichonipagaa ndani yangu na mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile ilikuwa nikiomba hapa, kuna mama amekuja akanambia, na wewe unasema umeokoka, hata ujiangalie wewe mwenyewe, jione vile ulivyo. Nikamwambia, kwani uko na nini wewe? Akamwambia, wewe ulienda na mzee wangu. Nikamwambia basi mimi sijui, manake mzee wangu mimi alishakufa akaniachia watoto wawili, alifariki mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa huyo mzee wangu alikuwa na yeye hakuniambia. Sasa huyo wakati nilipokuwa nikiomba hapa, huyo mama akanitokezea, nikamwambia basi pole, manake mimi sijui na kumbe wewe unanipiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Nilijaribu kukupeleka kwa waganga ukatwe kiwiliwili chako na mimi haikuwa. Kwa hivyo leo namalizana na wewe. Kamwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe leo utakiona cha mtema kuni, nimemwambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani huyo mama ulikuwa unamuona katika vision, umeona kama maono ama ni vipi?
Kama maono, kama vile video vile inavyo umeweka kanda yako naangalia
Aha. Sasa ukamwambia na wewe leo utaona cha mtema kuni.
na wewe nimemwambia hivyo, akasema oh, tumeona wangapi ambao wameokoka na tukiwarushia wanashikwa na madawa. Nikamwambia basi leo nimekwambia leo utaona cha mtema kuni. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu, manake sijui niseme nini, manake nilikuwa niko na mzigo. Wajua mzigo? Mzigo ambao siwezi kauepua, na yani ni vile alivyokuwa, kama ni mtu nilikuwa namuona tungekulana ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu,
Amekula ngumi za Yesu.
amekula ngumi. Bwana Yesu asifiwe.
We.
Haleluya. Amekula teke ngumi na ameanguka.
We.
Bwana Yesu asifiwe. Si hata ameingia shimo la giza.
Yo. Wewe.
Manake mmeona kile ambao Bwana ametenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake kumbe unaweza kusema umeokoka, unatembea na kumbe devil worshippers anakuinda pale, majina yametegwa pale. Yule rafiki yako unayesema ni rafiki yako, ule msemo ambao wahenga walisema kikulacho kiko nguoni mwako, basi ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiye anakutafuna tu.
Manake wewe unaweza kusema unampenda, lakini yeye kile anachowaza kwa moyo wako hukijui. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini nashukuru Mungu, najua atafungua njia, manake alifunga. Mzee wangu alikuwa ni mwalimu, alifunga hizo njia zote za kuwa nipate hizo pesa, lakini nimeambiwa ya kwamba niamini kile chote, manake Mungu alikufa msalabani kwa sababu yangu, na Mungu atafungua hizo malango yote. Bwana Yesu asifiwe.
Milango yako imefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
She was fighting you.
Haleluya.
Amen. Asante sana.
She was fighting you, sir. She was fighting you. She was fighting you.
Ya, na mbona ulikuwa unainuka upigane na mimi? What was happening?
Manake huyo mama alikuwa ametokezea mbele akasema, si huyo anayesema amekuja kuombee, basi yeye huyo leo nitang'ang'ana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, kwa hivyo ilikuwa ni yeye si wewe.
Si mimi, ni huyo
Na ikaendaje? Mbona na imekuwaje? Nimeona sasa umepambana na mimi lakini ukaenda down, mimi nikabaki nimesimama.
Sasa yeye ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Patia Yesu makofi wewe.
Amen.